Mwali wa TBC.
Korea Kusini imehakikisha utayari wake katika kushirikiana na Tanzania katika vita dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari na shinikizo la damu kwa kutumia tiba mbadala. Mkurugenzi wa kampuni ya Kikorea ya Ceragem Afrika Mashariki, Lim Hontae, amesema matumizi ya mashine za kisasa za Ceragem kwa ajili ya mazoezi yanaweza kurekebisha baadhi ya viungo vya mwili na kukabiliana na magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Samuel Chamlomo ameandaa taarifa zaidi.
Uzinduzi wa kituo cha Ceragem kilichopo mtaa wa Uhindini mjini Dodoma ulitanguliwa na mazoezi mepesi ya viungo kwa wananchi mbalimbali waliojitokeza kushuhudia uzinduzi huo, ambao pia wameanza kupata tiba mbadala kupitia mashine za Ceragem.
Tunatoa ile ganzi kwenye miguu. Tupo wazazi.
Akizungumza na wananchi waliohudhuria uzinduzi huo, mkurugenzi wa kampuni ya Ceragem Afrika Mashariki Lim Hontae amewasihi wakazi wa Dodoma kuchangamkia fursa hiyo.
Alternative medicine function은 5가지가 들어가 있습니다.
Sasa kuna aina nyingi ya tiba mbadala na ile inapatikana kwenye mashine ya Ceragem ni tiba, aina tiba mbadala ngapi? Tano.
Mmiliki wa kituo hicho ambaye pia ni mbunge wa Magu, Dr. Festus Limbu, amewahimiza wananchi wanaosumbuliwa na magonjwa yasiyokuambukiza kujitokeza kupata huduma hiyo ambayo inatolewa bure.
Tunawakaribisha Wanadodoma wote ili tuwe pamoja katika matibabu haya, na mwambieni yoyote, hata kama una ndugu yako yuko Kondoa, yuko wapi. Na mimi nimeshawishika kuingia kuwekeza kwenye hii baada ya mimi mwenyewe kusaidiwa matatizo niliyokuwa nayo.
Hii si wodi ya kina mama bali ni wananchi mbalimbali kutoka maeneo ya mkoa wa Dodoma ambao wamefika katika kituo hiki cha Ceragem katika mtaa wa Uhindini kwa ajili ya kupatiwa tiba mbadala kwa kutumia mashine ya Ceragem. Meneja wa kituo cha Ceragem Dodoma, Sumai Renatus, akaelezea jinsi mashine hizo zinavyofanya kazi, huku mwalimu Lilian Mushi akibainisha changamoto zinazowakabili wakati wa kuhudumia wagonjwa.
Ili mtu apone itategemea anavyotumia mashine, anatumiaje, labda hatumii tu leo peke yake, anatumia leo, kesho, kesho kutwa, awe na mfululizo. Na mbali na huo mfululizo pia azingatie zile taratibu za baada ya kutumia mashine, hasa asili mavitu ya baridi, hasa yanayotoka kwenye friji.
Kwa sababu wazazi wanaokuja hapa wanakuja wa aina tofauti tofauti na unashindwa kujua tabia zao. Mzazi mwingine anakuwa ameumwa sana, kwa hiyo anakuwa ana hasira. Sasa inabidi umsaidie kwa kiasi kingi sana, yani umweke haielewe Ceragem vizuri, na akishajua, akishaona inamsaidia saidia ndo anaelewa.
Shuhuda zikatolewa na baadhi ya wananchi waliopata huduma hiyo.
Ni kila yani silali, tumbo linawaka moto, lakini sasa hivi nakula kila kitu na nimeshahudhuria haya mazoezi sasa naweza kusema ndani ya muda miezi 6.
Ulikuwa unatoka damu. Sasa umekauka huko. Kwa hiyo ni kwamba nashukuru kwamba yani naweza kuendelea mbele huko, tiba yangu itakwenda itakuwa vizuri.
Tatizo langu lilikuwa ni kuanzia hapo kiunoni mpaka kwenye magoti, yani kama vile kulikufa ganzi, kulipooza. Nilikuwa siwezi kukaa, kutembea yenyewe kwa natembea ni shida. Yaani nataka tembea kama hatua 5 inabidi nichuchumae. Hatua tena 5 nichuchumae.
Mkanda huu niliovaa sio kwamba nimeshinda masumbwi, bali ni mkanda maalum unaitwa Slim Belt. Mkanda huu ni maalum kabisa kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini, mafuta mwilini, lakini pia kupunguza vitambi. Mimi naitwa Samuel Chamlomo, TBC, Dodoma.